Mfahamu William Samoei Ruto, mwenyekiti wa kwaya aliyeonjeshwa asali na sasa anataka mzinga mzima. Mwandaaji wa makala hii anaitwa Eriki Thomas na msimulizi ni Volda bin Baijuka. Disemba 21 mwaka 1966, katika kijiji cha Sugoi, Mzee Daniel Cheruiyot na mke wake Sara walipata mtoto wa kiume ambaye alipewa jina la William. Familia ya Bwana Daniel ikamkuza mtoto kimwili na akili pia, na hata kumwandikisha katika shule ya Keroteti Primary School ambapo mtoto William alipata elimu yake ya msingi. Baada ya kuhitimu elimu ya msingi, William alijiunga na shule ya sekondari ya Wareng na baadaye shule ya Kapsabet Boys ambapo alihitimu masomo yake ya advance. Baada ya kuhitimu masomo ya advance, William alikuwa tayari amekuwa kijana mkubwa tu kwa kimo, kiakili na mwili pia. Na sasa alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi ambapo alipata digrii yake ya kwanza ya sayansi ya wanyama na mimea, ambapo alihitimu mwaka 1990. William huyu nemzungumzia hapa siyo mwingine bali ni mwanasiasa nguli wa kizazi hiki na mmoja kati ya matajiri wakubwa sana nchini Kenya. Ni Dr. William Ruto. Kwanza kabisa, William Ruto ni muumini swafi kabisa wa dini ya Kikristo, ambapo wakati wa masomo yake chuo kikuu cha Nairobi alikuwa ni moja ya members active kabisa wa Umoja wa Wanafunzi wa Kristo, yani Christian Union. Lakini pia alikuwa ni mwenyekiti wa kikundi cha kwaya chuoni. Kwa jitihada hizo na kanisa, sijui alikuwa na lengo la kuwa mchungaji ama padre. Unajua, kuna wakati Mungu anakupeleka sehemu kwa makusudi kabisa ili uonane na watu ambao watakuvusha kufikia malengo yako. Watu wengi waliofanikiwa walikutana na watu ambao aidha waliwapa ushauri ama kuwatafutia ajira au nafasi, na mwisho wa siku wakaanzia hapo kufika walipo leo. Huku kwetu tunaita connection. Basi bwana, kupitia mishe hizo za kuimba kwaya na kufanya shughuli za kanisa, ndipo William Ruto alipokutana kwa mara ya kwanza kabisa na mento wake Mkalenjin mwenzie huyu, na dunia ikaanza kumfungukia. Ruto hakupoteza muda, akamshawishi Rais Moi kuanzishwa umoja wa vijana wa chama cha KANU maarufu kama Youth for KANU 92. Kwa kuwa vuguvugu la mfumo wa vyama vingi lilikuwa tayari limeanza barani Afrika na Kenya ilitarajiwa kufanya uchaguzi wa kwanza kabisa wa kidemokrasia mwaka 1992, uchaguzi ambao ulionekana pengine ungekuwa ni mgumu sana kwa serikali ya Rais Moi. Moi alikubali wazo la Ruto la Youth for KANU. Ilianzishwa rasmi mwaka 1992 huku Ruto akiwa ni mtunza fedha umoja huo. Ni kipindi hiki ambacho William Ruto aliamua kuachana kabisa na mishe za kanisa na kuanza kujifunza siasa za Kenya. Inaaminika katika kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 1992, Youth for Kenya ilishiriki vyema kabisa kuhakikisha Rais Moi anabaki madarakani kwa kugawa rushwa na fedha nyingi tu kwa wapiga kura na baadhi ya watu muhimu kuelekea uchaguzi mkuu. Afrika ndivyo tulivyo. Pesa za bure kabisa tunazipata sana kipindi cha uchaguzi. Tena utafatwa hadi nyumbani kwako kuletewa pesa. Sasa waliokufuata nyumbani wakati wa uchaguzi, kawaombe hata buku tu baada ya uchaguzi, utaona matusi yake. Haya ndiyo maajabu ya Afrika. Watalii wana mengi sana ya kushangaa. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1992, Rais Moi alifutilia mbali Youth for Kenya.
Tofauti na Uhuru Kenyatta ama Raila Odinga ambao walitokea familia bora zilizojimudu vyema kiuchumi, William Ruto alitokea familia masikini sana. Inaaminika kupitia nafasi yake kama mtunza fedha wa Youth for KANU ndiyo alianza kujipatia utajiri wake mkubwa sana. Si unajua tena yale mabilioni wakati wa kampeni yale yakikuangukia ukashindwa kutajirika, basi utakuwa hamnazo, utazomewa sana. Baada ya kuonja utamu wa siasa na kupata connection ya mkubwa, Ruto alijitosa kwa mara ya kwanza kabisa kuwania nafasi ya ubunge katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1997 katika jimbo la Eldoret Kaskazini. Hakupewa nafasi kubwa ya kuibuka mshindi na aliwashangaza wengi pale alipombwaga Reuben Chesire ambaye alikuwa ni naibu waziri na mwenyekiti wa KANU kaunti ya Uasin Gishu. Baada ya kuingia bungeni, Ruto alikuwa karibu zaidi na Rais Moi, akimuunga mkono katika mambo mbalimbali. Baada ya Rais Moi kuonyesha dhamira ya kumteua Uhuru Kenyatta kuwania urais kupitia KANU katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2002, viongozi wakubwa wa KANU akiwemo George Saitoti, Kalonzo Musyoka, Joseph Kamotho na Raila Odinga, ambaye kwa wakati huo alikuwa ameunganisha chama chake cha NDP na KANU, walipinga upendeleo wa Rais Moi kwa Uhuru Kenyatta na wakajiondoa KANU, wakaenda kuungana na Mwai Kibaki kuunda umoja wa NARC. William Ruto yeye alisalia KANU na kupandishwa cheo kutoka naibu waziri wa mambo ya ndani mpaka kuwa waziri kamili. Ruto akatukumbusha msemo maarufu wa pwani ya kwamba ukisusa wenzio twala. Kina Odinga walimsusia Moi, Ruto akala. Hata hivyo, baada ya Odinga na wenzie kujitenga na serikali ya Moi, nguvu na ushawishi wa Moi na chama chake cha KANU ulikufa kifo cha mende. Ulipofanyika uchaguzi mkuu mwaka 2002, Moi na kipenzi chake Uhuru Kenyatta wa KANU hawakuamini kabisa macho yao walipoangushwa vibaya sana na Mwai Kibaki wa muungano wa NARC. Nchi ya Kenya ikaingia katika historia kuwa taifa la kwanza kabisa Afrika Mashariki chama cha ukombozi kuangushwa na wapinzani kupitia uchaguzi mkuu. Pamoja na kwamba KANU ilishindwa uchaguzi mkuu mwaka 2002, William Ruto alisalia na kiti chake cha ubunge na mwaka 2005 aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa KANU, huku swahiba wake Uhuru Kenyatta aliteuliwa kuwa mwenyekiti. Huu ndio ukawa mwanzo kabisa wa urafiki wa Ruto na Uhuru Kenyatta. Lakini hata hivyo baadaye walizinguana. Hii inanikumbusha msemo kwamba katika siasa hakuna urafiki wala uadui wa kudumu, bali kuna maslahi ya kudumu. Usione viongozi wanahama vyama, wanazushiana tuhuma nzito ama kurushiana maneno makali kila unapoelekea uchaguzi mkuu, ukadhania wanafanya yote hayo kupigania wewe ushibe. Hapana, wanafanya yote hayo kupigania maslahi yao. Ndiyo maana baada ya uchaguzi kuisha, hutawasikia tena wakitukanana, kwa sababu Afrika huwa hatuzungumzi wakati wa kula, kila mtu kimya. William Ruto na Uhuru Kenyatta wakaanza kushirikiana vyema kuijenga KANU mpya. Baada ya miaka mitatu madarakani, yani mwaka 2005, serikali mpya ya Mwai Kibaki ilitangaza mapendekezo ya katiba mpya ambapo chama cha KANU kiliipinga. Baadhi ya viongozi wa LDP walioungana na Rais Kibaki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2002 akiwemo Raila Odinga. Wakati huu Kibaki tayari ameishiwa hamu na pia wameshamchoka, wakapinga mapendekezo ya katiba mpya. Odinga, William Ruto, Uhuru Kenyatta na viongozi wengine waliokuwa wakipinga mapendekezo ya katiba mpya Rais Kibaki walianzisha movement ya No Vote, huku alama yao ikiwa ni chungwa na kupelekea kuzaliwa movement mpya kabisa iliyopewa jina la Orange Democratic Movement, yani ODM, huku William Ruto akiwa ni mmoja kati ya waasisi wa movement hiyo. ODM ilifanikiwa kuungwa mkono na Wakenya wengi sana na kuzuia katiba ya Rais Kibaki. Mwezi Januari mwaka 2006, William Ruto alitangaza hadharani kabisa nia yake ya kugombea urais kwa mara ya kwanza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Kitendo hiki kililaaniwa na viongozi wenzake wa KANU, akiwemo mento wake Mzee Moi. Moi aliona dogo sasa amekuwa na ameanza kuvuka mipaka. Ruto akaona isiwe tabu, akaondoka KANU na kujiunga rasmi na ODM ambayo ilikuwa tayari imesajiliwa kama chama cha siasa. Ruto alitegemea kuwania urais kupitia ODM. Hata hivyo, katika kura za uteuzi alimaliza watatu nyuma ya Raila Odinga, na Musalia Mudavadi akaamua kumuunga mkono Raila Odinga katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 na akajiuzulu nafasi yake kama katibu mkuu wa KANU. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 nchini Kenya uliisha kwa vurugu kubwa sana na kupelekea vifo vya maelfu ya watu. Baada ya hali kuwa mbaya zaidi, Odinga na Kibaki walikubaliana kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Ruto ambaye kwa wakati huo alikuwa upande wa Odinga aliendelea kushikilia nafasi ya ubunge wa Eldoret Kaskazini na akateuliwa kuwa waziri wa kilimo mpaka mwaka 2010 alipobadilishwa wizara na kupelekwa wizara ya elimu ya juu. Hata hivyo, baada ya mgogoro mkubwa ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa kati ya Odinga na Kibaki, mwaka 2011 Rais Kibaki aliwafuta kazi mawaziri akiwemo William Ruto, na hapo Ruto akabakia kuwa mbunge mpaka alipoungana kwa mara ya pili na Uhuru Kenyatta kuunda Jubilee Alliance ili kuwania uchaguzi wa mwaka 2013. Ruto na Uhuru Kenyatta walizinguana wakiwa KANU baada ya kila mmoja kuingilia maslahi ya mwenzie. Wakaja kuungana tena kupitia Jubilee Alliance baada ya kila mmoja kukubali maslahi ya mwenzie. Hii ndiyo siasa ya Afrika. Ukiwa na akili ya kujua mipaka yako, huwezi kabisa kulala njaa. Halafu kuna wajinga na kuaminisha kwamba siasa ni mchezo mchafu. Brother, siasa ni mchezo mchafu kwa watu hamnazo, lakini ni ulaji kwa wajanja. Kama siasa ingekuwa ni mchezo mchafu, wasomi na viongozi wakubwa wasingeng'ang'ania kabisa huko. Yaani, unapokaribia uchaguzi, kuna watu wenye heshima zao kabisa wanafanya mambo ya hovyo ili tu kuwahadaa wapiga kura. Utakuta mtu mzima anakata mauno hadharani ama anapiga magoti akiomba wananchi wamchague. Yaani wakati wa kampeni, hata wapiga kura wakimwambia mgombea, tunaomba vua nguo zako hizo, vua nguo baba, basi mgombea atavua ili mradi tu achaguliwe. Siasa za Afrika zina vituko. Haya, twende mbele. Basi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 nchini Kenya, Jubilee Alliance ya Ruto na Uhuru Kenyatta ilifanikiwa kumwangusha Raila Odinga wa muungano wa CORD. Uhuru akawa rais na Ruto akawa makamu wa rais. Oktoba 6 mwaka 2014, William Ruto alikaimishwa nafasi ya urais wa Kenya kwa muda na Rais Uhuru Kenyatta, kipindi ambacho Rais Kenyatta alikuwa anakabiliwa na kesi katika mahakama ya uhalifu wa kivita ICC iliyoko nchini Uholanzi. Hapo William Ruto akawa tayari ameonjeshwa asali. Ruto na Kenyatta na umoja wao wa Jubilee waliongoza nchi mpaka mwaka 2017 walipoingia katika uchaguzi mkuu ambapo walifanikiwa kumwangusha Raila Odinga kwa mara ya pili.
Wakati huu Odinga akiwakilisha muungano wa NASA, William Ruto akasalia kuwa makamu wa rais. Mwezi Disemba mwaka 2020, William Ruto alitangaza kuungana na chama kipya kabisa cha siasa cha United Democratic Alliance Party, ambapo anatarajiwa kuwania urais kwa mara ya kwanza katika uchaguzi mkuu mwaka 2022, huku aliyekuwa swahiba wake Uhuru Kenyatta akimuunga mkono aliyekuwa hasimu wake Raila Odinga kupitia Azimio la Umoja. William Ruto ni mmoja kati ya wanasiasa wanaoaminika kumiliki utajiri mkubwa sana nchini Kenya, huku akihusishwa na kashfa nyingi za rushwa, ubadhilifu wa mali za umma na uporaji wa ardhi na mashamba. Hata hivyo, William Ruto amekuwa siku zote akikanusha tuhuma hizo na kudai zina mlengo wa kisiasa zaidi na zinalenga kumchafua. Mwaka 2004 Ruto alikamatwa na kushtakiwa kwa kuhusika na ubadhirifu mkubwa wa fedha wa kampuni ya KPC kupitia madili ya uuzaji wa ardhi katika msitu wa Ngong. Hata hivyo, aliachiwa kwa dhamana na baadaye mahakama ilimfutia mashitaka. Mwezi Disemba mwaka 2010, mwendesha mashtaka wa ICC Bwana Luis Moreno alitangaza kuwafungulia mashtaka William Ruto na wenzake watano akiwemo Uhuru Kenyatta kwa tuhuma za kuhusika na vurugu za kisiasa zilizotokea nchini Kenya kufuatia uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Hata hivyo, ushahidi dhidi ya Ruto na wenzake ulikosekana na baadaye walifutiwa mashtaka. Kutokana na kuongezeka kwa tuhuma nyingi nzito dhidi ya Ruto, zikiwemo za kuhusika katika mauaji ya baadhi ya watu maarufu, akiwemo mfanyabiashara mkubwa Jacob Juma aliyepigwa risasi na kufariki miezi kadhaa baada ya kuandika ujumbe katika Twitter yake akidai Ruto anataka kumuua. Nyumba ya Ruto ilivamiwa Julai 28 mwaka 2017 na watu wasiojulikana, ambapo askari aliyekuwa Lindo alijeruhiwa vibaya sana. Hata hivyo, William Ruto na familia yake hawakuwepo. Waliondoka masaa machache tu kabla ya kuelekea katika kampeni za uchaguzi katika eneo la Kitale. William Ruto alimuoa mke wake Rachel Chebet mwaka 1991 na kuanza maisha katika eneo la Dagoretti Kusini, ambapo alifanikiwa kupata mtoto wao wa kwanza Nick Ruto. Kwa sasa Ruto na mke wake Rachel wamejaliwa kupata watoto 9 akiwemo binti yao mrembo June Ruto ambaye ameolewa na kijana kutoka familia ya kifalme nchini Nigeria, Dr. Alexander Ezenagu. Baada ya kupata digrii yake ya kwanza mwaka 1990, Ruto alirudi shule na kusomea shahada ya uzamili ya sayansi ya mimea katika chuo kikuu cha Nairobi ambapo alihitimu mwaka 2011. Mwaka 2012 alijisajili kufanya PhD ambayo aliisotea kwa miaka 6 na kuhitimu mwaka 2018 akiwa tayari ni makamu wa rais, na tangia hapo akaanza kufahamika kama Dr. William Ruto. Dunia inasubiri kuona, je, Dr. Ruto atafanikiwa kumwangusha Raila Odinga katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 na kuupata mzinga mzima baada ya kuonjeshwa asali mwaka 2014, ama ataangushwa na baba? Dunia inasubiri. Mwandaji wa makala hii anaitwa Eriki Thomas na msimulizi ni Volda bin Baijuka.
Wamama wenzangu, so far tumefikisha 350K kwa akaunti yetu ya chama. Tufanye aje na hizi pesa zetu?
Naona tununue vitenge zinafanana.
Vitenge.
Hapana, tununue sufuria za non-stick.
Sufuria.
Tununueni curtain.
Curtain.
Ai, wamama wenzangu, mbona tusinunue kaploti?
Aha, kuna watu wanauza plots Nanyuki.
Na nyuki.
Hebu tuwapigie simu watupe uhondo.
Hello.
Thank you for calling Optiven. How may we assist you?
Can we get a plot with 350,000 in Nanyuki?
Yes, you can get a plot at the Great Oasis Gardens in Nanyuki today for as low as 349,000 shillings.
Tumepata ploti.